Maofisa wa usalama huko Nakuru wameanza uchunguzi wa mauaji ya watu wawili ambao baada ya maiti zao kupatikana zimetupwa eneo la Barut, Nakuru Magharibi. Kulingana na wananchi ni kwamba Geoffrey Bett mwenye miaka 48 alipatikana ametupwa kando ya barabara eneo la Barut akiwa na majeraha shingoni. Maiti ya msichana mwingine asiyefahamika ilipatikana kilomita 2 kutoka eneo la kwanza la tukio na kukosa kichwa.
Kijana wangu tunakuanga naye na nakaa nyumbani, na jana alitoka, na akitoka alikuja atoka kwa shughuli zake ya kikazi, alikuwa anafanya kazi kwa Kwale, lakini baada ya leo nikapata habari ameuliwa.
Sasa ningeomba tu sana kama serikali atusaidie sisi vijana. Hii maneno ya mambo na confirm hizi na I think.